Nayo serikali ya Makueni imeanzisha vikao vya kuhamasisha umma kuhusu sheria za urithi wa ardhi ili kusaidia jamii kujua jinsi ya kufuatilia hatimiliki za mashamba walioachiwa na wazazi. Kadhalika, zoezi hili linalenga kupunguza mizozo ya mashamba katika kaunti hiyo.
Zoezi hili ambalo limeanzishwa katika wadi ya Kee kwenye eneo bunge la Kaiti limewaleta pamoja masarovea, maafisa wa idara ya sheria wa kaunti ya Makueni na maafisa wengine wa idara ya ardhi ili kutoa nasaha kwa wakazi kuhusu wanachohitajika kujua wanapotafuta hati miliki na hususan ya mashamba ya urithi.
We are first educating people on the provisions of the law, on land and how to manage the estate of a deceased person. And thereafter, we are undertaking to support vulnerable families.
Kadhalika, serikali ya Makueni inaendesha zoezi hili ili kukabiliana na ongezeko la visa vya mizozo ya ardhi.
Hii ni kitu ya maana sana. Kuna watu mafamilia imefikia mahali wakaumizana, wengine wakauana, sababu hawajawahi kuwa wana uhakika nani mwenye shamba kabisa.
Some of the issues include right of way, when you are subdividing, how to give a road, the dealing with the maps, dealing with your neighbors and the boundaries, and also amongst families and relatives on who owns the land and how to go about with it.
Land is an emotive issue, and one of the main agendas of His Excellency the Governor is to empower everyone economically and also to ensure that conflicts at family levels, they are reduced.
Wenyeji waliohudhuria vikao hivyo wakisema ni vya manufaa kwao, kwani wamefahamu sheria mbalimbali na jinsi ya kufuatilia stakabadhi zao za mashamba.
Sana sana wasichana huwa wanatengwa, na siku ya leo tumejua ya kwamba tuko na haki kama watoto wa kiume.
Kwa usema ukweli, watu wengi walikuwa hawajui mambo ya succession, kwa sababu watu wengi wako na vichaka hazina title.
Kaunti ya Makueni pia moja kila wadi kupata hati miliki za mashamba yao. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.
Na mtazamaji, kijana wa miaka 18 aliyetoweka kwa